Bila shaka haujambo kabisa ukiwa endelea kuangalia Azam TV. Mimi ni Ahmed Abdallah, nakaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani kuyafahamu ya kimichezo yaliyojiri katika siku nzima ya leo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imempongeza Rais wa Shirikisho la Soka Duniani Gianni Infantino kwa mapambano yake dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa fedha ambazo ni juhudi zinazofanyika katika uongozi wake. Timzo Kalugira anakuja na taarifa kamili.
Mara baada ya kufanyika kwa kongamano, Rais wa FIFA Infantino alikutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ofisini kwake Ikulu kwa niaba ya Rais John Pombe Magufuli.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 5 inafurahishwa sana na mwenendo na mipango ambayo FIFA sasa inaiendesha. Mheshimiwa Rais wa FIFA, serikali ya awamu ya 5 inaongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inaunga mkono jitihada za FIFA kwa mapambano dhidi ya rushwa kwenye michezo na matumizi mabaya ya fedha za michezo pamoja na matumizi mabaya ya madaraka katika michezo. Tanzania inakupongeza sana kwa jitihada hizo zinazolenga kuendeleza mpira wa miguu duniani kwa kutumia rasilimali zilizopo kwa malengo ya kuendeleza mpira. FIFA ikiwa ni kitovu cha mapambano dhidi ya rushwa, nasi Tanzania tunaunga mkono kwa kuhakikisha kwamba sekta zote za michezo zinatumia vizuri rasilimali zilizopo, zinatumia vizuri fedha zilizopo kwa ajili ya kuendeleza michezo, lakini pia tunasimamia matumizi sahihi ya madaraka katika sekta za michezo ili kuleta maendeleo ya mpira wa miguu Tanzania.
Rais Infantino naye hakusita kutoa pongezi kwa Rais Magufuli kwa jinsi ambavyo amekuwa akipambana na vitendo vya rushwa, na moja ya sababu ya kufanyika kwa kongamano hilo Tanzania ni kutokana na mapambano hayo.
About the fight against corruption, which is the key
Juu ya kupigana dhidi ya rushwa ni muhimu sana kwa ajili ya baadaye.
for the future to be credible, even in football.
Hata katika mchezo wa soka ni vizuri tukakemea vitendo vya rushwa.
It is so important that we fight against corruption.
Katika mkutano huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimpa zawadi kubwa ya sanamu kwa Infantino na Ahmad na kuonyesha furaha, huku Rais wa FIFA naye akimkabidhi jezi ya FIFA namba 9. Baada ya mkutano huo, Rais wa FIFA alikutana na baadhi ya wahariri wa habari na kuzungumza nia thabiti kubwa na maelezo ya vijana pamoja na soka la Tanzania pamoja na nia ya udhibiti wa ubadhirifu wa fedha na rushwa katika mchezo wa soka. Chini ya uongozi wa Infantino, pia timu zinazoshiriki kombe la dunia zitaongezwa ikiwamo bara la Afrika kufikisha timu 48, mpango ambao utaanza katika fainali za kombe la dunia la mwaka 2026. Mkutano huo wa siku moja umefanyika barani Afrika kwa mara tatu, huku ikifanyika kwa mara ya pili chini ya uongozi wake. Ni mkutano wa 12 kufanyika duniani na umeshirikisha viongozi kutoka katika mabara matatu. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Lakini pia mapema alfajiri ya leo, wakati rais wa FIFA akiwasili hapa nchini, alifanya mazungumzo na waziri mwenye dhamana ya michezo hapa nchini Dr. Harrison Mwakyembe na kupongeza jitihada zinazofanyika za kuboresha soka. Tupate taarifa zaidi.
Alfajiri ya leo, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Gianni Infantino aliwasili na kupokelewa na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe na ujumbe mzito wa soka hapa nchini. Dr. Mwakyembe anamwongoza mgeni wake mpaka kwenye ukumbi wa watu muhimu VIP uliopo uwanjani hapo. Akiwa huko wakapata nafasi ya kubadilishana mawazo.
Asante. It's a pleasure. It's a pleasure for me to be here together with my president, Ahmad, president of CAF, and all the delegation to meet Our brothers and friends here, but also to organize a very important summit meeting here.
Ni furaha kwangu kuwa hapa pamoja na Rais Ahmad wa CAF na ujumbe mzima unaokutana katika kongamano hili na wenzetu.
Please convey to your president my gratitude, my appreciation for his kind gesture and his welcome here to Tanzania and to Dar es Salaam.
Naomba utusaidie kuwasilisha kwa rais shukrani zetu na kukaribishwa hapa Tanzania na hapa Dar es Salaam.
I'm very happy to meet the Prime Minister as well, because it's important that at FIFA we are a truly worldwide organization.
Pia ninao furaha ya kukutana na waziri mkuu kwa kuwa kwetu FIFA sisi ni taasisi ya dunia.
And if we are the world governing body, we need to be inclusive.
Kama ni hivyo basi tunatakiwa nasi tuwe miongoni mwa jamii hizo, na Tanzania ni miongoni mwake.
We need to embrace the world. And Tanzania is part of the world.
Rais Infantino akaonyesha anavyoifahamu Tanzania kwa kumgusia nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta, ambaye ni mchezaji bora wa Afrika mwaka 2015 kwa wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika.
Who has had the best African players playing in Genk, right?
Na tumesikia kuwa mchezaji anayetoka Afrika toka Tanzania anacheza soka lake Genk.
Yes. Samatta, huh? From Tanzania. You know, you are a football country.
Hivyo ni nchi ya soka. Kwa bahati mbaya, katika miaka ya nyuma kumekuwepo na changamoto ya uongozi katika shirikisho lenu,
Unfortunately, with some challenges in the Football Association past, now on the right track with the new leadership, with your support.
lakini kwa sasa naona lipo katika mwenendo mzuri.
Wakati akishuka kwenye ndege, Infantino na rais wa zamani wa shirikisho la soka hapa nchini TFF Leodegar Tenga walionyesha kufahamiana muda mrefu kwa kufanyiana masihara fulani.
Yeah, I know Mr. Tenga for a few years, huh?
Ndiyo, namjua Tenga kwa miaka kadhaa,
For a few years, yeah.
Yeah, we met at the hairdresser one day and...
tulikutana kwa kinyozi Rwanda.
I can say that. We have just appointed him as chairman of the National Sports Council.
Hivi karibuni tumemteua kuwa
Really?
It's a very prestigious
Oh,
mwenyekiti wa Baraza la Michezo
position.
congratulations.
Tanzania. Lakini
But we had to beg him. He wanted to say no, and I said, I'll call the FIFA president and Mr.
ilibidi tumuombe kweli, alitaka kukataa, lakini nikamwambia
Ahmad to convince him.
Yeah, of course, huh?
nitampigia rais wa FIFA na Ahmad kukushawishi.
No chance there, huh? Well done, congratulations, and well done to you, because he is an ambassador for Tanzania.
Hongera katika jukumu hili kwa kuwa hapo wewe ni balozi hapa.
Indeed, indeed.
Everyone knows him. Look with this smile that he has.
Yeah.
But I see now that everyone here had such a
Hiyo ndio mwanzo na mwisho wa kile alichokileta ama kukifanikisha hapa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimewasili nchini alfajiri ya leo kikitokea Djibouti kilikokuwa kikimeenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika na kufanikiwa kupata ushindi wa jumla ya mabao 5-0 dhidi ya Gendarmerie. Tupate taarifa zaidi.
Kocha msaidizi wa Simba Masud Juma amesema mchezo wao na Gendarmerie ulikuwa mzuri kwa upande wao kwa kuwa walienda kukamilisha kazi waliokuwa wameianza hapa nyumbani wiki mbili zilizopita.
Mechi ilikuwa nzuri, hatukwenda kule kutumia nguvu nyingi kwa sababu tulikuwa tumeshafunga goli zetu 4. Alafu na kitu kingine tuna mechi za ligi hapa, haikuwa maana tujichoshe tena, tuko na game nyingi za faida kushinda ile. Tulikuwa tumeenda kucheza angalau tulikuwa tushapata hizo goli 4. Yaani tumelinda alafu tunatafuta ile goli basi ndio tulikuwa tunafanya tu hivyo.
Kwa upande mwingine, kocha Masud amesema kikosi kipo katika hali nzuri huku akili zao wakielekeza kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara watakaocheza dhidi ya Mbao FC.
Ni mechi ngumu tena, lazima tufunge. Lazima tufunge juu hatuna choice nyingine ya kufanya, sisi tunangoja tena tu draw juu vile tukidraw mara nyingi unakutana ile chance tuko tunaipoteza na hatutaki kupoteza chance ndio kwa sababu Simba ndio nafasi moja peke yake inabaki nayo.
Dhamira kuu ya Simba msimu huu ni kuchukua ubingwa wa ligi ya VPL baada ya kuukosa kwa muda mrefu. Mpaka sasa Simba wanaongoza ligi wakiwa na jumla ya alama 42 walizozipata kwenye michezo 18 walioshuka dimbani.
Kwa upande wa watani wao wa jadi, mabingwa wa Tanzania bara Yanga wao wataingia Dar es Salaam usiku huu tayari kwa ajili ya safari yao ya kwenda Songea mkoani Ruvuma kucheza na wenyeji Majimaji FC, mchezo wa raundi ya 16 bora kombe la shirikisho la Azam Sports. Baada ya jana timu ya Njombe Mji kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, michezo mingine ya hatua ya 16 bora ya michuano hiyo inatarajiwa kuendelea mwishoni mwa juma hili, wakati wanafainali wawili wa msimu uliopita Simba na Mbao FC wakiwa wameondolewa mashindanoni. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports inaendelea tena weekend hii kwa michezo 7 iliyosalia ya raundi ya 4 itakayochezwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Katika dimba la Namfua, Wanaalizeti Singida United watakuwa nyumbani kuikaribisha Polisi Tanzania, timu zote zikiwa na lengo la kutinga hatua ya robo fainali. Timu ya manispaa ya Kinondoni KMC watakuwa na kibarua kigumu dimbani Azam Complex wakicheza dhidi ya Azam FC. KMC iliingia raundi ya 4 ya michuano hii kwa kuitoa Toto Africans ya Mwanza kwa jumla mabao 7-0, wakati Azam FC wao waliitoa Shupavu FC ya Morogoro kwa idadi ya mabao 5-0. Mchezo mingine ya raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports itachezwa siku ya Jumapili. Yanga watakuwa ugenini mjini Songea kukabiliana na Wanalizombe Majimaji FC, mchezo ambao unatabiriwa kuwa na upinzani mkali kutokana na historia ya timu hizi kukamiana pindi zinapokutana. Yanga ugenini Sokoine jijini Mbeya walitoa EFFC kwa mikwaju ya penalti na kuingia hatua hii ya 16 bora, lakini nao Majimaji walitoa Ruvu Shooting kwenye michuano hii, timu iliyocheza michezo mingi kuliko timu zote zilizobaki kwenye mashindano haya. Buseresere FC ya Geita ambayo ilianzia hatua ya awali msimu huu itakuwa uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza kuikabili Mtibwa Sugar. Mchezo mwingine utakaopigwa siku ya Jumapili, JKT Tanzania watacheza dhidi ya Ndanda FC kutoka mkoani Mtwara. Jumatatu, Kiluvya United watakuwa katika dimba la Mabatini Mlandizi wakicheza dhidi ya Wajelajela Tanzania Prisons, na mchezo mwingine utakaopigwa siku hiyo, Stand United chama la wana watacheza dhidi ya Dodoma FC, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga.
Burudani hiyo ya kombe la shirikisho ambalo hutakiwi kuikosa kupitia Azam TV. Kwa sasa tukapate maji ya uhai alafu tutarejea. Kutoka nchini Hispania zinaeleza kuwa kiungo mkabaji wa Villarreal Ruben Semedo amekutwa na silaha ya moto kinyume cha sheria sambamba na kumbi ya starehe ya siri iliyopo kwenye eneo la chini ya nyumba yake. Baada ya kushikiliwa kwa siku mbili na mamlaka ya jeshi la polisi, mchezaji huyo raia wa Ureno amefikishwa mahakamani huku akiwa amefungwa pingu akituhumiwa kwa makosa kadhaa ikiwemo ya kumshambulia na kutishia kumuua mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Diario Levante nyumbani kwake mapema mwezi huu. Semedo mwenye umri wa miaka 23 alimfunga mkono mtu huyo na kumpiga huku akiwa ameshika bunduki na kuielekeza kichwani kwa mtu huyo. Hata hivyo, inatajwa Semedo alifanya hivyo kwa niaba ya binamu yake. Hii ni mara ya tatu katika kipindi cha miezi minne nyota huyo anakamatwa licha ya wakala wake kati ya Balde kudai kuwa huyo ni mpango maalum umepangwa kwa ajili ya kumchafua mteja wake. Zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za kuwania urais wa shirikisho la soka nchini Rwanda FERWAFA pamoja na ujumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho hilo litahitimishwa hapo kesho kabla ya uchaguzi rasmi kufanyika Machi 31 mwaka huu. Zoezi hilo la siku 5 linahalalisha mtu yoyote raia wa Rwanda mwenye umri kati ya miaka 28 hadi 70 kuwasilisha nia yake ya kutaka kuliongoza shirikisho hilo kwa kipindi cha miaka 4 hadi mwaka 2021.
Ni katika kipindi cha karibia miezi miwili, uchaguzi unaitishwa tena baada ya kuahirishwa kwa uchaguzi wa awali mwezi Disemba mwaka 2017 kufuatia mgombea pekee aliyesalia kwenye nafasi ya urais mwanamama Rwemarika Felicite kushindwa kufika nusu ya kura zote. Felicite alishindwa kuwashawishi wajumbe wa mkutano mkuu kumpigia kura saa chache baada ya rais anayemaliza muda wake Vicente Nzamwita kutangaza kujiondoa, ikiwa ni muda mfupi kabla zoezi la kupiga kura kuanza. Inaelezwa kuwa mwanamama huyo amejitosa tena kuwania urais wa FERWAFA na huenda akakutana na upinzani mkali kutoka kwa Sekamana, mwenyekiti wa zamani wa Kiyovu Sport Club inayoshiriki ligi kuu soka nchini Rwanda. Rais wa sasa Vincent Nzamwita, licha kuwa haijathibitishwa kama tayari amechukua fomu, naye tajwa kuwa ni miongoni mwa watu wanaopewa nafasi kubwa kuwemo katika kinyang'anyiro hicho. Uongozi wa Nzamwita unapongezwa kwa kufanikisha mkataba mnono wa udhamini wa ligi kuu ya soka Rwanda na kampuni ya Azam Media Limited na ligi hiyo ijulikanayo kama Azam Rwanda Premier League. Amepunguza idadi ya wachezaji wa kigeni Kutoka watano hadi watatu ili kutoa nafasi kwa wachezaji wazawa kuonyesha uwezo wao uwanjani, lakini pia fanikisha mikataba mingine ya miradi ya maendeleo na mashirikisho mbalimbali ya soka ulimwenguni ikiwemo Morocco na Ujerumani. Pamoja na jitihada hizo, uongozi wa Nzamwita unatajwa kuwa ni miongoni mwa mambo yaliyochangia kudorora kwa soka la vijana nchini humo, kuboronga kwa Rwanda the Amavubi kwenye ngazi ya kimataifa kiasi cha kusababisha kufungiwa kushiriki AFCON ya mwaka 2015.
Endelea kusalia hapo hapo, wakereketwa wa soka nchini Rwanda wameendelea kuzungumzia maandalizi ya mtanangi wa dabi inayokutanisha maelfu nchini humo. Gakuba Abdul Jabbar kutoka Rwanda ana taarifa kamili.
Kati ya watani wa jadi Rayon Sports na APR FC umeanza kuamsha mashabiki wa timu hizo wakieleza jinsi gani maandalizi ya mechi hiyo yanakuwa ya kipekee. Katika mahojiano na mashabiki wa timu hizo ambao wanaifahamu dabi ya Rayon Sports na APR FC tangu mwaka 1995, wote wamesifia jitihada ambazo walikuwa wakifanya kuelekea mtanange huu. Alhaji Aziz Hussein, mkereketo wa Rayon Sports, alikuwa na haya ya kusema.
Iyi derby ni
Hii dabi ilianza mwaka 95. Mechi zilikuwa kali, tulikuwa tukijiandaa ipasavyo na kutumia nguvu zetu zote, na mara kadhaa tulipokuwa tukijiandaa APR haituponyoki. Naweza kukupa mfano, baada ya mauaji ya kimbali mwaka 94, 95, 96, APR FC ilikuwa juu kidogo zaidi ya Rayon. Katika mchuano wa ligi APR FC iliacha Rayon mzunguko wa kwanza na wa pili.
Penzi Victor, shabiki mkuu wa APR FC, pia amezungumzia maandalizi ya mashabiki wa timu ya majeshi wa Rwanda.
Nk'ibyumweru 2
Wiki mbili kabla ya mpambano, wapenzi wa soka hakuna kulala. Wakiwa barabarani, shuleni, popote pale unakopita, hakuna gumzo jingine isipokuwa wote walikuwa wakizungumzia dabi.
aho bitandukaniye n'ubu wasangaga ari abakinnyi ubwabo, ayo makipe abiri niyo yaragize shampiyona, bazigenderamo, bakurikirana, ukaba uzi ko ni ugushaka amanota, umukinnyi ba meilleur buteur bari muri APR cyangwa muri Rayon Sport, abafana ubwabo bari bashushe mu rwego rurenze, ku buryo ugiye kureba byo kiriya gihe gihari.
Tofauti iliyopo wakati huu katika timu hizo, hapo kabla walikuwa na wachezaji wazuri katika ligi. Washambuliaji bora katika klabu ya APR au Rayon walikuwa wakizidiana kwa ujuzi, wakijua kuwa wanahitaji alama.
Timu hizi zina wachezaji wanao uwezo na umahiri wa hali ya juu. Ismail Diarra ni mmoja mwa wachezaji tegemeo katika mpambano huu. Katika mechi 4 ameshaingia kambani mara 3. Mshambuliaji wa APR FC Issa Bigirimana anawavunja moyo mashabiki wa Rayon Sports The Blues. Katika mechi 10 alizocheza kwa jumla ya mashindano yote dhidi ya bingwa mtetezi Rayon Sports, kijana huyo ameshachungulia nyavu mara 4. Uwezo, ufundi na mbwembwe vya wachezaji wa timu hizi mbili vyasubiriwa kwa hamu kubwa katika mtanange wa 85 kwa jumla ya mashindano yote kati ya vigogo hawa. Nani atakayefurahi baada ya kindumbwendumbwe hicho? Dakika 90 zitaamua. Gakuba Abdul Jabbar, Azam Sports, Kigali, Rwanda.
Shukrani sana dabi ya Rayon Sports na APR. Chama cha mpira wa miguu mkoani Kigoma KFA chini ya programu ya TFF ya FIFA inaendesha mafunzo ya awali ya soka kwa walimu 40 wa shule za msingi na sekondari mkoani humo. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Ni katika uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma ambako kozi hii maalum ya mpira wa miguu kwa maana ya grassroots ni walimu 40 wakiwemo 10 wa sekondari pamoja na 30 wa shule za msingi kutoka wilaya mbalimbali hapa mkoani Kigoma. Wapo tangu Jumatano kwa maana ya jana, na itakuwa ni kwa siku 5 chini ya programu ya TFF.
Grassroots ni mafunzo ambayo wanatakiwa kupatiwa watoto wetu. Lengo kubwa la TFF kupitia FIFA ni kuibua vipaji vya uchezaji wa mpira wa miguu kuanzia watoto wadogo umri wa miaka 6 mpaka miaka 12, na watoto hao wanapatikana katika shule zetu za msingi. Kwa ndio maana sasa hivi Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania limeamua kuwekeza katika utoaji wa elimu kwa walimu ili kuwa na wataalamu wengi ambao wataweza kuifanya kazi hii ili tuweze kuibua vipaji vya kucheza mpira wa miguu kwa watoto wa kiume na wa kike ambao wako shule za msingi.
Taarifa hiyo kutoka huko Kigoma inatufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, tulikuwa sote hapa.
Kuanzia awali kabisa tukiangalia kimichezo. Usikose tu kufuatilia tamthilia ya Jamai Raja baada ya mimi kutoka hapa. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.